Hamas waitunishia misuli Israeli kwa kutokeza hadharani na bunduki zake walizoteka Oktoba 7, 2023. Katika hatua inayoonekana kuwa ya kuonyesha uwezo wao kijeshi wa kuutunishia misuli utawala wa Kizayuni wa Israeli, wana mapambano harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas walijitokeza na bunduki za Israeli aina ya Tavor wakati wa makabidhiano ya wanajeshi wanne wa kike wa utawala huo wa Kizayuni katika mji wa Gaza. Bunduki hizo ambazo inaaminika kuwa zilitekwa na wanamukawama hao wa Palestina wakati wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa Oktoba 7, 2023 kwenye kambi za kijeshi na makazi ya utawala wa Kizayuni karibu na Gaza, zilionyeshwa kwa uwazi kwenye jukwaa lililotengenezwa kwenye uwanja wa Palestina katika jiji la Gaza wakati wa kuwakabidhi wanajeshi hao wanne. Amir Bohbot, mwandishi wa habari za kijeshi wa mtandao wa habari wa Israeli Walla, amesema kinukuu chanzo cha kijeshi kuwa Hamas ilichagua kujumuisha wapiganaji wake wa kikosi maalum waliobeba bunduki za Tavor ambazo walizinasa kwenye kikosi maalum cha jeshi la Israeli. Anasema uwezekano mkubwa zaidi ni kuwa bunduki hizi zilinaswa Oktoba 2023. Hamas iliwaachilia huru wanajeshi wanne wa kike wa Israeli mapema chini ya awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano na kubadilishana wafungwa na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Wanajeshi walioachiliwa huru wanatoka kwenye kitengo cha uangalizi cha jeshi la Israeli katika kambi ya Nahal Oz. Wanajeshi hao wanne walioachiliwa wakiwa wamevalia sare za kijeshi za Israeli walitabasamu na kupunga mikono kwenye jukwaa lililowekwa uwanjani huku wakikabidhiwa kwa wawakilishi wa shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu. Wakati hayo yanaendelea, kwingineko ni kwamba ulinganisho wa hali ya wafungwa wa Kipalestina walioachiliwa huru na ile ya mateka wa Israeli waliokuwa wakishikiliwa na harakati za ukombozi wa Palestina, mienendo ya wapiganaji harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas wakati wa kubadilishana wateka wa kike wa Kizayuni imeibua hisia nyingi, na kwa mara nyingine tena imeonyesha jinsi wana mapambano ya Kipalestina wanavyowatenda mateka wa Kizayuni. Liat Atzil, mmoja mateka wa Israeli, ameeleza jinsi Hamas ilivyowatendea vyema katika mahojiano yake na gazeti la Haaretz la Israeli, akisema wapiganaji wa Palestina walimtendea vizuri, hawakumtishia, walimruhusu kuvaa nguo zake na hata kumsaidia kutafuta miwani yake. Atzil aliwekwa katika nyumba moja huko Khan Yunis ambako alifarijiwa na mama wa mpiganaji wa Kipalestina. Wapiganaji wa mukawama walimpa chochote alichotaka na kumruhusu kuoga na kufua nguo zake. Liat Atzil anasema alikuwa huru kabisa ndani ya nyumba hiyo na hakuna mtu aliyekuwa akimchunga. Angeweza kutembea kwa uhuru ndani ya nyumba na aliruhusiwa kutazama televisheni ya Al Jazeera. Mateka huyo aliyeachiwa huru na wapiganaji wa Hamas anasema walinzi walitambua kwamba anapendelea chakula cha mboga na kwamba walimpa hata pizza, matunda na mboga. Daniel, mateka mwingine wa Israeli aliyeachiwa huru na wana mapambano wa Palestina, ameandika kwenye barua yake kwa makamanda wa brigade za Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, siku moja kabla ya kuachiliwa kwake kwamba ninawashukuru kutoka ndani ya moyo wangu kwa ubinadamu wenu usio wa kawaida kwa binti yangu Emilia. Mlikuwa kama wazazi wake na mlimruhusu aingie chumbani kwenu wakati wowote alipotaka. Alihisi kwamba ninyi nyote mlikuwa marafiki zake na si marafiki zake tu, bali jamaa wa kweli na marafiki wa karibu. Watoto hawapaswi kuwa mateka, lakini kutokana na wema wenu na watu wengine wazuri tuliokutana nao mjini, binti yangu alijiona kuwa malikia huko Gaza. Nitakuwa na deni kwenu milele kwa sababu binti yangu hakuondoka Gaza na majeraha yoyote au matatizo ya kibinafsi. Mateka mwingine wa Israeli Yocheved Lifshitz, baada ya kuachiliwa huru huko Gaza, alizungumza na vyombo vya habari kuhusu tabia ya kibinadamu ya wapiganaji wa Hamas. Anasema, tulipoingia Gaza walituambia kwanza kwamba wanaamini Qur'ani na ni Waislamu, kwa hivyo hawatatudhuru. Walituambia kwamba watatutendea kama wanavyotendea ndugu zao wa karibu. Yocheved anaendelea kusimulia kwamba walikuwa wazuri sana na wakarimu. Siku zote walitaka kuhakikisha tunakula vizuri, chakula chetu na chao havikuwa tofauti. Walitutendea vizuri sana, walijali kila kitu. Almog Goldstein, mateka mwingine wa Israeli mwenye umri wa miaka 48, pia amezungumzia mwenendo mwema wa kibinadamu wa wapiganaji wa kikosi cha Qassam katika mahojiano na idhaa ya 12 ya Israeli. Amesema wao wanachama wa Hamas walikuwa tayari kujitolea maisha yao ili kunilinda mimi na watoto wangu watatu. Wapiganaji waliokuwa na silaha walisimama mbele yetu wakitukinga kwa miili yao mbele ya mabomu ya Israeli. Kukiri kwa mateka hao wa Kiisraeli kwamba wametendewa kwa heshima na ukarimu na Hamas kunakuja wakati ambapo mwandishi wa mtandao wa Kane wa Israeli amesema kuwa mateka watatu wa kike wa Israeli walioachiliwa huru kama sehemu ya awamu ya kwanza usitishaji vita huko Gaza wamejifunza lugha ya Kiarabu katika siku 471 ya kuwa matekani na wameachiwa huru wakiwa salama na wenye afya kamili.
Shirika la habari la Sputnik pia limezungumzia hali nzuri ya kimwili ya mateka wa kike walioachiliwa huru wa Kizayuni baada ya kukaa kifungoni kwa zaidi ya siku 400 na kuandika kuwa hali zao zinaonyesha jinsi wapiganaji wa Palestina wanavyofuata kanuni za kimaadili na kibinadamu. Vyombo vya habari vya lugha ya Kiebrania pia vimeripoti kwamba wanachama wa Hamas waliwapa zawadi mateka hao wa Kizayuni walipoachiliwa huru, ikiwa ni pamoja na ramani ya ukanda wa Gaza, picha za mateka hao wenyewe na roho ya shukurani. Wakati hayo yanaendelea, kwingineko wa Palestina 200 waliokuwa wakishikiliwa katika magereza utawala wa Israeli wameachiliwa huru, ikiwa ni sehemu ya makubaliano ya ubadilishanaji mateka baina ya Israeli na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Shirika la magereza la utawala wa Israeli limetangaza kuwa mateka 200 wa Kipalestina wameachiliwa huru kama sehemu ya makubaliano ya ubadilishanaji mateka. Mateka 121 kati ya walioachiliwa huru walikuwa wamehukumiwa kifungo cha maisha jela na mateka wengine 79 walikuwa wamehukumiwa vifungo vya muda mrefu. Mateka hawa wa Kipalestina wameachiliwa huru baada ya harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas kuwaachilia huru wanajeshi wa kike wa Kizayuni waliokuwa wakishikiliwa mateka. Shangwe, nderemo, vifijo vilitawala baada ya Wapalestina hao kuachiliwa huru na kupokelewa na familia zao. Duru za Misri zimeripoti kuwa mabasi mawili yaliyowabeba wafungwa 70 wa Kipalestina walioachiliwa huru yamewasili Cairo, na hao ni wale wafungwa waliokuwa wamehukumiwa kifungo cha maisha jela, ambapo kwa mujibu wa makubaliano wataendelea na maisha yao nje ya Palestina. Vile vile, Benjamin Netanyahu, waziri wa utawala wa Israeli, ameendelea kuandamwa na mashinikizo yanayomtaka ajiuzulu, hasa baada ya Israeli kushindwa kufikia malengo yake katika vita vya Gaza. Matokeo ya uchunguzi yanaonyesha kuwa asilimia 63 ya Wazayuni wanataka kujiuzulu waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na wanaamini kwamba hapaswi kubaki madarakani. Kwa mujibu wa Channel 12 ya utawala wa Kizayuni, kwa mujibu wa uchunguzi wa kanali hii, ni asilimia 27 tu ya Wazayuni ndio wanaopinga kujiuzulu Netanyahu. Hivi karibuni kituo cha habari cha Palestina pia kilitangaza kuwa kwa mujibu wa uchunguzi wa gazeti la Kizayuni la Maariv, asilimia 62 ya Wazayuni walisema kuwa Netanyahu ndiye anayebeba dhima ya pigo la kiusalama la Oktoba 7. Jeshi na baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni wamekabiliwa na hali mbaya kutokana na matokeo ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza. Kujiuzulu kwa makamanda wa jeshi la utawala Kizayuni na hatua za wapinzani za kutaka kumwondoa madarakani waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu katika siku za hivi karibuni yamekuwa matokeo ya kimsingi ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwa rais wa Marekani Donald Trump, ambapo rais huyo amependekeza Wapalestina wa ukanda wa Gaza wahamishwe katika ardhi yao hiyo na kupelekwa nchi jirani kama Misri na Jordan, pendekezo lisilo la kawaida ambalo lilipingwa hata na utawala wa Joe Biden. Akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege ya Air Force One wakati anaelekea Miami, Trump amesema alizungumzia suala hilo wakati wa mazungumzo ya simu aliyofanya na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan, na huenda akalizungumza tena atakapowasiliana na rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi Jumapili. Anasema, nilimwambia Mfalme Jordan kwamba ningependa uwachukue wengine wengi zaidi, kwa sababu nikiangalia ukanda wote wa Gaza hivi sasa ni fujo, ni fujo hasa, amedai rais huyo wa Marekani, na kuongezea kwa kusema, ningependa yeye Mfalme Jordan achukue watu. Katika mahojiano hayo yaliyofanywa, Trump ameendelea kueleza, ningependa Misri ichukue watu, nitazungumza na Jenerali El-Sisi. Ningependa Misri ichukue watu na ningependa Jordan ichukue watu. Unazungumza kuhusu watu milioni 1.5, tusafishe tu sehemu yote hiyo. Unajua, kwa karne nyingi kumekuwa na migogoro mingi, lazima kitu kifanyike, amesisitiza Trump kwa kauli inayoashiria kuwa lengo lake ni kuwahamisha Wapalestina huko Gaza, suala ambalo ndilo linalotiliwa mkazo pia na utawala wa Israeli. Vile vile Washington imesema mabomu 1800 ya MK-84 yaliyohifadhiwa Marekani yatasafirishwa na kupelekwa utawala Kizayuni wa Israeli katika siku chache zijazo. Ikulu ya White House imeiagiza Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo Pentagon kuondoa kizuizi cha upelekaji wa mabomu hayo yenye uzani wa paundi 2000 kwa Israeli, kulingana na maafisa watatu wa Israeli wanaozungumza. Uamuzi wa Rais Joe Biden wa kusitisha usafirishaji wa mabomu hayo mwezi Mei uliibua mgogoro mkubwa katika uhusiano wa Marekani na Israeli wakati wa vita dhidi ya Gaza vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 15. Shukran kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.